Asilimia 78 hii ya wazalishaji na wachangiaji kwenye uchumi. Hiyo bila shaka ni lazima itufanye tuone fursa, na mimi sisemi tuone kushindwa, hapana, tuone fursa namna ambavyo kilimo kinaweza kikachangia zaidi. Na katika mchango huu, nyinyi mabwana na bibi shamba ndiyo kitovu cha kuwezesha sasa kilimo kituwezeshe kuchangia zaidi kuliko kilivyo sasa hivi miaka 60 baada ya uhuru. Kwa hiyo ninaposema umuhimu wa mafunzo haya kiasi cha kunifanya nihakikishe ninakuja kuonana na nyinyi kwa mkoa wa Ruvuma, eneo hili la mafunzo ni la muhimu mno, na kwa sababu pia kama mkoa tumejipanga, tunakwenda kutekeleza kilimo cha biashara kitakachowezesha uzalishaji wa vyakula kwa uhakika zaidi, sio tu mahindi, kwa sababu sisi ni wazalishaji tunaoongoza kitaifa kwa uzalishaji wa mahindi. Na wengine wanasema mahindi ni chakula. Ni kweli ni chakula, lakini kwetu ni biashara pia. Na kwa sababu ni biashara, lakini ili tija yake tuipate, inabidi huko kaskazini pawe na dimandi kubwa zaidi, ili sisi wafanyabiashara waone haja ya kufika kwa wingi na kutupandishia soko, bei za soko. Basi ndio maana kwa dhati tunashukuru na tunaendelea na juhudi kama mkoa, lakini tunashukuru uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa kuweka namna ya kulichechemua soko la mahindi ili angalau tupate tija inayompa mkulima uwezo wa kupata fedha ya kulima mazao mengine yakiwemo leo sasa tunazungumzia alizeti, soya na ufuta. Ndugu maafisa ugani, kwangu mimi ninaiona fursa hii ya mafunzo haya kama alivyosema katibu tawala kuwa ni chachu ya nyinyi kuchukua uelewa huu kurudi kwenye halmashauri na mara moja kuanzisha training of trainers tena kwenye ngazi ya halmashauri. Na mkumbuke kwamba hatuna muda. Mkoa wa Ruvuma unakwenda kutekeleza shabaha ya kitaifa ya kuleta uzalishaji wa mafuta ya kutosha kwenye nchi yetu kwa kufanya kilimo cha pamoja block farming, lakini kilimo cha mkataba kuanzia msimu huu. Msimu huu leo tunazungumza ni Novemba, kwetu tayari tumeshauingia. Lakini pia tunatambua na wakulima wetu wanatambua, kwa mujibu wa taarifa za idara ya hali ya hewa, hali ya mvua haitakuwa nzuri kama ambavyo tumezoea huko nyuma. Lakini tukiangalia wastani wa mkoa wa Ruvuma wa hali ya mvua ambayo si chini ya milimita 1180 Mkoa wa Ruvuma bado unao uwezo wa kulima mazao haya yote ya kimkakati, tukijipanga vizuri na nyinyi wagani wetu mkashiriki kwenye mnyororo vizuri, kuwapa nguvu wakulima kwenye ushauri, kusimamia ule ulimaji ambao tumeupanga wa block farming pamoja na contract farming, tukaweze kulima kwa wakati na tuvune ndani ya muda ambao tutakuwa tumehakikishiwa mvua tumezipata. Bila shaka tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe kupata mvua ya kutosha. Hatulimi tu soya, ufuta pamoja na alizeti. Nimesema tunalima mahindi, lakini tunalima korosho, tunalima kahawa. Mazao yote haya kwetu sisi, ndugu mwakilishi wa katibu mkuu, yanachangia kuboresha mnyororo wa mapato kwa wananchi wetu ili waweze kujikimu vizuri zaidi. Lakini nimefurahi pia katika mpango wa mafunzo mmejumuisha wataalamu wa masoko, mmejumuisha wataalamu wa vifaa vya uchakataji wa mazao. Ni muhimu sana, na hili ni kusudio letu. Tunafahamu karibu nchi nzima kwa msimu huu, Mungu akijalia, mikoa mingi inapanga kulima alizeti, kulima soya kadiri ya ekolojia za mahalia zinavyoruhusu za mazao, lakini ni lazima tuendelee kuimarisha mfumo wa uchakataji wa mazao yetu, na hili kwa sababu mkoa wa Ruvuma unayo nafasi ya kushindana kwenye uzalishaji mkubwa wa mazao yoyote tunayoyalima kuliko mikoa mingi. Ninarudia wito wangu, wakati tunawekeza na kushauri wakulima kuzalisha zaidi mafuta, lakini bila kuacha kilimo cha mazao ya chakula, ili tusije tukahatarisha usalama wa chakula. Ni lazima tuweke uwekezaji kwenye kuchakata, tuondoe, sio kupunguza, tuondoe post harvest loss. Hili ni eneo ambalo nyinyi mabwana na bibi shamba, ninategemea mtakuwa chachu ya kutosha ya ushauri. Madai mko hapa kwa wakurugenzi watendaji wenu, wakati tunakwenda kutekeleza mkakati wetu wa mkoa wa kilimo cha pamoja na cha mkataba kwenye mazao haya matatu ya kimkakati, soya, ufuta na alizeti, lakini pia hata mahindi, bado uwezeshaji na uhamasishaji wa kuwekeza kwenye kuyachakata iwe ni sehemu ya majukumu yetu ya muunganiko kwenye kuboresha thamani ya mazao tunayoyatoa. Nyinyi ni chachu ya uzalishaji mkubwa, utunzaji mzuri, lakini kuondoa upotevu wa mazao. Kwa hiyo linabaki bado sio peke yake la viwanda na biashara, sio peke yake la maafisa masoko, sio maafisa biashara, lakini bado ni la kigani, kwa sababu tukisema tuachie tu sehemu moja, mimi nimemaliza ya kwangu, anayefuata naye ateko, uwezekano ni mkubwa kwamba wakulima wetu hawatakuwa tena na nia ya kuendelea na kilimo baada ya kuwa wamevuna mazao mengi na yamepotea. La mwisho, Umezungumzia mwakilishi wa katibu mkuu wa kilimo swala la uandikishaji wakulima kwenye mfumo wa M-Kilimo. Ninaufahamu mfumo. Utekelezaji wa mfumo huu kwenu, ndugu zangu maafisa ugani, lakini kupitia MADAICO na ninyi ndiyo wasimamizi mpaka huko chini kwenye vijiji, kata kuja juu, ni muhimu tukahakikishe tunaumaliza sasa kwa msimu huu, ili wakulima kweli wapate sapoti inayopaswa na tuwatie moyo. Lakini pia tukahakikishe tunavipima kadiri msimu unavyoisha tulivyotekeleza kwenye kutoa sapoti kwa wakulima hao, tukilinganisha na tija ya mazao tuliyoyapata kama mkoa. Maana yake hicho ni kipato kinachochangia, sio tu tubaki kwenye uchumi wa kati, tuelekee kwenye uchumi wa juu. Kwa hiyo kwenye mnyororo huu nyinyi mnabaki kuwa sehemu muhimu, mkawe chachu, mafunzo yasiishie kwenu, mkacapacitate sasa maafisa ambao wamebaki hawakupata fursa hii, ikiwa ni sehemu ya mpango kazi unaopaswa kumalizika si zaidi ya wiki 2-3 zijazo, kwa sababu kama nilivyosema tayari tuko kwenye msimu wa kilimo. Mafunzo bila tija hayana maana. Ninawatakia kila la heri, na mimi ninawahakikishia na kupitia mwakilishi wa Wizara ya Kilimo, nawahakikishia ushirikiano kwenye kuhakikisha hii sekta ya kilimo, kwa sababu mkoa wa Ruvuma ndiyo kitovu na tunaamini kwamba bado tutatengeneza tija kupitia kilimo. Basi sisi tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili tukiboreshe kilimo, kituletee tija kwa wananchi wetu ipasavyo. Nawatakia mafunzo mema, na baada ya kusema hili sasa natamka rasmi mafunzo haya yamefunguliwa.